Jamani, nyie mmesikia wapi? Mpira si dakika 90? Una vipindi viwili, si ndio? Sasa wao wanavyotaka kutuambia eti kwamba katika hizi dakika 90 kipindi cha kwanza waende wakacheze wao peke yao, si ndio maana yake? Maana si hatumo au vipi? Wako peke yao, wao peke yao, na refari wao na linesman wao, boss boy wao, kabisa wao, uwanja wao. Wanasema dakika 90 wakacheze peke yao, dakika 45 wakacheze peke yao, halafu ndio dakika 45 za pili inapigwa firimbi, haingieni na nyinyi sasa tukacheze. Kama amefunga 90 nayo yale anaingia hesabu wakati mtakapocheza. Nyie mnaingia kwenye uwanja, wao washafunga 90. Jamani, anatufanya majuha kiasi hicho? Eti mmewahi, yaani wanatufanya majuha kiasi hicho? 2020 watu 54,000 wamekwenda kupiga kura ya mapema, lakini ukitizama waliosimamia jamani, hata 10,000 wanafika, lakini 54,000 na waliokwenda jamani ni ndugu zetu. Kuna aliopewa kura 15, kuna aliopewa 20, eti akapige siku ya mwanzo. Sasa uhuni huu unakwenda kuwafanyia waungwana? Katafuteni wahuni wenzenu mwafanyie. Lakini haiwezekani katika nchi ya waungwana tukakubali uhuni huu. Jamani, mtakubali? Mnaukubali uhuni huu? Ujuha huu mnaukubali? Ndio maana ndio tunachosema eti ukiwagusa anahubiri mtu kuvunjika kwa ala yaani kumpiga mwizi jamani, ndio tumevunja amani eti jamani. Maana sheria zetu sisi linakosa linasema kufanya kitendo kinachoweza kuleta uvunjifu wa amani. Sasa wewe unaleta wizi huu, ukujua kama utavunja amani? Wewe pale kwa Mkapa tu watu 60,000 atoke eti refari akachukue mpira ende nao kwa pani akautie kwenye goli apige firimbi kauweke kati, atatoka yeye na kichwa eti atatoka kwenye watu 60,000 tu, au sivyo? Kwenye watu 1 milioni, halafu sisi tuje tumtazame tu. Huyu kwa kweli kachanganyikiwa kweli kweli. Tuna dhamana ya kiuongozi ya kuyafanya mambo katika nchi yaende kwa salama. Wenzetu waliokuwa na mamlaka, wao ndio wenye mamlaka, wenye dhamana ya amani, na sisi tulishaibeba zamani. Sisi tulishatangulia nchi hii. Leo tusingekuwa na serikali ya umoja wa kitaifa yaliyotokea 2020. Tumebeba, tumechukua yote. Wameiba majimbo yetu 23, wameua watu 21, wametuachia vizuka 14, yatima 38, watu waliokuwa na ulemavu wa kudumu 18, tuliowatibu muda mrefu 48. Lakini jambo la jadi, jambo la jadi baya bwana. Tulipofanya uchaguzi wa Konde 2021 wakataka tena kwenda kuiba. Majeraha ya nchi hii yakiwa bado. Sasa hatuwezi kusema tukakaa na watu ambao wenyewe wameshindwa kuwa na uungwana, wameshindwa kuwa na uongozi, halafu tukawapembejea. Jamani wa ndugu zangu wa Makunduchi, hili mkilikubali mtakuwa mmelikubali nyinyi, lakini mimi ninaamini kwamba mtu yoyote hata kama hajaambiwa, hajaomba, huwezi kufanya mambo kama haya katika nchi halafu eti ukategemea amani, ukahubiri amani, ukachukua na mashehe wengine ukaambia waende wakahubiri amani. Amani watakaa wapi? Ne? Hujamtengenezea nyumba, hujamtengenezea pa kukaa. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, hawa wanaosema sijui kuna wizi huu wa mapema, wizi wa mapema lazima tupambane nao, lazima tukapambane nao.
Kama wanataka nidhamu waje watuambie. Inakuwaje mtu akapige kura siku ya kwanza akapige na ya pili? Sisi tutamjuaje? Huyu aliyokwenda siku ya kwanza akaenda na siku ya pili, huyu wa siku tutamjuaje sisi kwamba huyu alikuja jana leo hahusiki? Watu 54,000 utawatambua vipi? Hebu niambieni. Kwa hivyo tunachosema, tunakwenda kujipanga kwa uchaguzi, lakini tunakwenda kupambana pia, kujipanga kupambana na uhuni huu wanaotaka kutufanyia wenzetu. Au si hivyo jamani? Si tuko pamoja? Tuko pamoja. Tukapambane na uhuni huu, turudishe heshima ya nchi yetu. Viongozi wachaguliwe kwa dasturi, wachaguliwe kwa njia ya wazi, ya haki, ili nchi hii tuisimamishe tena, irudi barabarani, itembee, ipate kusonga mbele. Jamani, tuko pamoja katika hilo? Tuko pamoja. Hebu tuone mikono yetu basi. Mimi nawashukuru. Inshallah wakati wa kampeni haya tutakuja kuyaeleza vizuri sana, hatua kwa hatua, inshallah mpaka tutafika. Inshallah mpaka tuta. Asanteni sana, nawashukuru.